Sikiliza,
Listen,
Petro hana tofauti na wewe,
Peter, he does not have any difference from you.
na maisha ya Petro hayana tofauti na wewe.
And the life of Peter has no different from yours.
Bible inasema Petro akasema,
The Bible says, and Peter said,
Baada ya hayo, baada ya Yesu kuingia katika mashua moja iliyokuwa ya Simoni, alimtaka Simoni aisogeze majini kidogo ukingoni mwa ziwa, akaketi akaanza kuwafundisha.
ndio aisogeze majini kidogo ukingoni mwa ziwa, akaketi akaanza kuwafundisha.
Alipomaliza kufundisha, akamwambia Simoni, endesha mashua mpaka kilindini, mkatupe nyavu zenu mpate kuvua samaki.
Ndio Simon, endesha mashua mpaka kilindini, tupa nyavu zenu, mvue samaki.
Simoni akamjibu, Bwana, tumejitahidi kuvua samaki usiku kucha bila kupata kitu, lakini kwa kuwa umesema nitatupa nyavu.
Simoni akamwambia, Bwana, tumejitahidi kuvua samaki usiku kucha, hatujapata chochote, lakini kwa sababu umesema nitatupa nyavu kwa neno lako.
Yes.
Ndio.
Leo umekuja hapa kwa neno la Bwana, na kwa neno la Bwana nenda ukafanikiwe kirahisi kuanzia sasa.
today you've come here by the word of God. And by the word of God, go prosper simply from now.
Nenda ukastawi kirahisi kuanzia sasa.
Go flourish simply from now.
Mambo yako yawe rahisi katika jina la Yesu.
May your things be simple in the name of, you know, people in the world.
Unajua watu duniani lazima ujue sisi ni tofauti na binadamu wengine.
You must know we are different from other human beings.
Ukishaamini nguvu za Mungu, wewe sio mtu wa kawaida.
When you believe the power of God, you are not a normal person.
Sema amen.
Say amen.
Sema mimi sio mtu wa kawaida.
Say, I am not a normal person.
Anasema tweka nyavu kilindini,
He say, lower your net to the deep.
tweka nyavu kilindini ukazishushe.
Lower your net to the deep. May you dip them.
Akasema Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, usiku kucha tunateseka, tunachoshwa.
And he say, Master, we have toiled the whole night. The whole night. We are toiling. We are tiresome.
Kuna watu wananisikiza leo, maisha yako ni ya kuchosha, ya kuchosha maisha.
There are people you're listening to me now. Your life is of tiring. Tiring life.
Biashara zako zinakuchosha, kazi yako unafanya ya kuchosha.
Your businesses, they are tiring you. Your work, you are working a tiresome work.
Baada ya upako wa leo, hautafanya kazi ya kukuchosha, utafanya kazi ya kukufurahisha, utafanya kazi ya kukufurahisha.
After tonight's anointing, you won't work a tiresome work. You work the work to delight you. You work the work to delight you.
Ndio
Yes.
unaweza kufanya kazi ukapata hasara, unachoka mara mbili,
You know, to work and gain loss, you get tired twice.
lakini ukifanya kazi kidogo ukapata mafanikio makubwa, hata kama ulichoka unapata nguvu.
But if you work little and get good, even if you're tired, you get strength.
Master,
Yes.
Bwana mkubwa, we have toiled the whole night,
tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, hatujapata kitu.
Yes.
did not get anything.
Na kuna watu mko hapa, maisha yako unapata matatizo, unapata hasara kirahisi kuliko kupata faida.
And there are people who are here. Your life, you are getting problems. You are getting losses more than gaining.
Nimekuja hapa kama mpako mafuta.
I've come here as anointed one.
Kuna watu walichange gia ya maisha yako.
There are people change gear in your life.
Leo nimekuja kuchange gia ya maisha yako.
And today I've come to change the gear of your life.
Utapata faida kirahisi kuliko hasara.
You get simply,
Utapata faida kirahisi kuliko hasara.
you get profit more than loss.
Utafanikiwa kirahisi kuliko kutofanikiwa.
You prosper more than not prospering.
Utapata mafanikio kirahisi kuliko kupata hasara.
You get profit more than gain losing.
Yaani watu wakikupima kila siku, ukipimwa wanasema amezidiwa.
People, if they test you every day, they are saying he's very ill.
Ukisikia watu wanasema huyu amezidiwa, mara nyingi amezidiwa na malaria, umezidiwa na magonjwa, umezidiwa na umaskini, umezidiwa na madeni.
If you say this one is too ill, it means they are ill from malaria, suffering from diseases. You're overwhelmed with diseases. You're overwhelmed with debt.
Lakini leo nimekuja kubadilisha gia ambayo walikubadilishia, na irudisha mahali pake.
But tonight, I've come to change the gear that they changed. I return it back where you won't be overwhelmed with diseases, you'll be overwhelmed with prosperity.
Hautazidiwa na magonjwa, utazidiwa na mafanikio. Watu wakisema huyu amezidiwa, watakuwa wanasema amezidiwa na mafanikio, amezidiwa na afya, amezidiwa na samaki, amezidiwa na ushindi, amezidiwa na furaha.
If people are saying this one is overwhelmed, they say he's overwhelmed with prosperity. He's overwhelmed with health. He's overwhelmed with fish. He's overwhelmed with prosperity. He's overwhelmed with joy.
Leo hii watu wakisema huyu amezidiwa, wanawaza tu ni matatizo.
Today, people, if they say this one is overwhelmed, they just think of problems.
Leo ninageuza hicho kibao.
Today, I'm changing that board.
Bible inasema Petro alipokuwa anaonekana, watu wakisikia Petro amezidiwa, wanajua yale yale madeni.
The Bible says, and when Peter was, when people, they know it's the same day.
Lakini ghafla, dakika chache baada ya kukutana na Yesu, historia ikabadilika.
But suddenly, few minutes after meeting Jesus, and the history changed.
Leo historia yako inabadilika.
Today, your history will change.
Amen.
Soma.
Basi walipofanya hivyo,
Alipofanya hivyo,
walipata samaki wengi mno,
wakapata samaki wengi mno,
nyavu zao zikaanza kukatika.
nyavu zikaanza kukatika,
Wakawapungia mikono washirika wao
wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa kwenye chombo cha pili waje kuwasaidia.
waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili.
Wakaja. Sikiliza, sikiliza hapo. Samaki waliomkimbia Petro toka mwezi wa kwanza usiku kucha hakupata hata dagaa.
Fish who run away from January, the whole night. He did not get even a small fish.
Ndani ya dakika chache anashusha nyavu kwa neno la Bwana.
In few hours, he was lowering his net by the word of the Lord.
Maandiko yanasema samaki waliingia kwenye nyavu mpaka zikataka kukatika, akazidiwa na samaki.
The scriptures are saying the fish entered to the net. They were about to break. He was overwhelmed with fish.
Upako wa leo, haijalishi umeteseka miaka mingapi,
Doesn't matter for how long you've been suffering.
adui ndiye alileta mateso,
The enemy is the one who brought suffering.
na alileta mateso kutumia watu wake ambao ni wachawi na waganga.
And he brought suffering using his people who are
Na Yesu ameleta uzima na kufunguliwa kwako kutumia mimi mtumishi wake.
and Jesus has brought life into your deliverance using me, his servant.
Kwa jina
In the name.
Ah, yes.
Bible inasema Petro
The Bible says, and Peter,
Yes.
wakawaita wenzao, njoo mtusaidie,
he called his fellows, come and help us.
Yes.
tumezidiwa huku.
We are overwhelmed here.
Mara zote rafiki zake Petro walikuwa wakisikia Petro anasema tumezidiwa, wanajua ni upepo, wanajua ni mawimbi, wanajua ni bahari.
All times, Peter's friends, if they hear that Peter is saying we are overwhelmed, they know it's wind. They know it's waves. They know it's the ocean.
Petro akawaambia leo ni tofauti, leo tumezidiwa na samaki, njoo na mashua mtusaidie.
And Peter did not tell them, today is different. Today we are overwhelmed.
Yes.
Come with the boat and help us.
Nataka historia yako ibadilike leo.
I want your history to change today.
Watu, ninayo habari njema usiku wa leo.
Another boat, it was overwhelmed. I have good news tonight.
Kila utakachokifanya chema kitazidiwa na mafanikio.
Whichever good you do, it will be overwhelmed with prosperity.
Amen.
Hakitatoshea mahali umepanga, hakitatoshea mipango yako, utazidiwa na mafanikio.
It won't be enough where you are erected. It won't be enough of your plan. You'll be overwhelmed with prosperity.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap for Jesus, good claps.
Ambia jirani yako utazidishiwa, utazidiwa na mafanikio,
Tell your neighbor you'll be overwhelmed with
Amen.
utazidiwa na ushindi,
prosperity.
Amen.
utazidiwa na vyeo,
You'll be overwhelmed with titles.
Amen.
utazidiwa na kazi nzuri,
You'll be overwhelmed with good
Amen.
mema yatakuzidi.
employment.
Amen.
Good will overwhelm you.
Mathayo 6 kuanzia mstari wa 31.
Soma.
Msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta.
Kisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa wanayatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni.
Kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa.
Mataifa wanayatafuta.
Yes.
Nyinyi na mataifa ni tofauti.
Yes.
You and the Gentiles are different.
Mataifa yanachanganyikiwa na maisha, nyinyi hamtachanganyikiwa na maisha.
The Gentiles are getting confused with life.
Yes.
You won't be confused with life.
Mataifa wanapaparika na maisha, nyinyi maisha yatawapaparikia.
The Gentiles are, but you like
Yes.
Neno kusumbuka anasema msihofu.
the word not to worry. Not to
Inua mkono juu, sema siogopi tena.
say, I'm not worried anymore.
Sema we kesho sikuogopi, we maisha sikuogopi, hali ya hewa sikuogopi, mazingira sikuogopi.
Tomorrow I'm not afraid of you. And you life, I'm not afraid of you. Weather, I'm not afraid of you. Environment, I'm not afraid of you.
Kuanzia leo utaniogopa mimi.
From today, you'll be the one to be afraid of me.
Nataka ukitoka hapa utembee kifua mbele, sema amen.
I want when you come out of here to walk chest
Amen.
Hakuna cha kukuonea.
up, nothing to afflict you.
Sema we maisha sikuogopi, magonjwa sikuogopi, madeni sikuogopi, umaskini sikuogopi.
You life, I'm not afraid of you. Diseases, I'm not afraid of you. Debts, I'm not afraid of you. Poverty, I'm not afraid of you.
Kuanzia leo utaniogopa.
From today, you'll be afraid of me.
Ninayo habari njema.
I have good news.
Kila ulichokuwa unakiogopa kuanzia dakika hii kitaanza kukuogopa Jesus name.
Whichever you are afraid of, from this second, will start to be afraid of you katika jina la Yesu.
Piga makofi ya juu.
Clap to clap.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Sema tena haleluya.
Say again hallelujah.
Arise.
Inuka.